Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Wazazi na walezi nchini wametakiwa kufanya tathmini juu ya fursa na changamoto zilizopo katika familia zao, hususan katika kipindi hiki ambacho jamii inakabiliana na maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu wakati akizungumza kuhusu siku ya familia duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 15 ya mwezi Mei. Waziri Ummy amesisitiza wazazi na walezi kuhakikisha wanatumia kipindi cha mapambano dhidi ya korona kuwa karibu na familia zao, huku akifanya ufuatiliaji wa karibu hasa kwa watoto na wazee kwa kufuatilia hali zao za lishe, na endapo kuna mabadiliko wachukue hatua stahiki ya kutoa taarifa na kuwapeleka katika vituo vya kutolea huduma za afya. Waziri Ummy ameziasa familia zisiwanyanyapae waliopata maambukizi ya korona, tabia ambayo inaweza kupunguza upendo na utu miongoni mwa Watanzania wakati huu wa kupambana dhidi ya COVID-19. Aidha, amesema kutokana na umuhimu wa familia kwa ustawi wa jamii, wazazi na walezi wana kila sababu ya kubadilisha tabia, mitazamo na kuongeza maarifa, huku wakiongeza mbinu za kuziwezesha familia kukabiliana na changamoto hiyo.
Tanzania inaungana na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha Siku ya Familia Duniani. Madhumuni ya maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa wanafamilia, jamii na wadau wengine kufanya tathmini ya hali za familia kwa kujadili changamoto na kubainisha fursa zitakazowezesha familia kuishi zikiwa na ustawi na maendeleo endelevu. Katika kuadhimisha Siku ya Familia kwa mwaka 2020, kauli mbiu inayotuongoza ni familia ni msingi katika kutokomeza korona. Tuilinde na tuwalinde wengine. Kutokana na tatizo la ugonjwa wa korona, katika maadhimisho ya Siku ya Familia Duniani kwa mwaka huu 2020, Wizara inaelekeza kuzingatiwa kwa masuala ya msingi yafuatayo. Kwanza, ninazitaka tawala za mikoa na serikali za mitaa kupitia halmashauri zote nchini kutumia maadhimisho haya kutoa elimu kwa familia kuhusu kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona kwa kuhimiza familia kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya kuhusu kujikinga, kwa vile hadi sasa ugonjwa huu hauna tiba wala chanjo. Vile vile ninawahimiza wazazi kuwa karibu na familia zao, hususan watoto na wazee, na punde wanapobaini dalili zozote zile za ugonjwa huu wa korona watoe taarifa haraka ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Pili, nina washauri wazazi na walezi kupunguza mizunguko isiyo ya lazima, badala yake watulie katika familia zao ili wasimamie kikamilifu utekelezaji wa ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya katika kukinga familia zao dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Wizara inapenda kushauri wazazi na walezi kwamba kwa kuwa shule zimefungwa na watoto wanakaa nyumbani kwa muda mrefu, ni muhimu wazazi kuimarisha huduma za uchangamshi wa watoto ili watoto wapate haki yao ya kucheza na kuchangamsha akili. Ninawahimiza wazazi kubuni michezo mbalimbali ya watoto hasa kwa kutumia zana rahisi zinazopatikana katika mazingira yao ili mradi mtoto aweze kuburudika sambamba na kuendelea kujifunza kutokana na vipindi vya masomo kwa njia ya redio, television na mitandao ya kijamii inayoandaliwa kwa.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.